Njoo hapa, njoo hapa, njoo.
John, twende, John, twende, John, twende. John, twende, John, twende.
Fungua matapeli.
Jifiche, jifiche, jifiche. Jifiche, jifiche.
Huyo mpaka nimalize leo huyo. Ako wapi? Eh?
Jifiche, jifiche, jifiche.
Ako wapi? Matapeli hao. Wako wapi hao?
Jifiche.
Ame mpaka nimuue huyo. Mpaka nimuue. Ako wapi?
Jifiche, John.
Ako wapi? Ameingia na wapi?
John, jifiche.
Eh? Ako wapi huyo? Mpaka nimmalize leo.
John, jifiche.
Haya matapeli hao mpaka nionane na wao leo. Ameingia wapi? Eh? Huyo mpaka nimalize huyo.
John, jifiche.
Huyo.
John, jifiche. Hello guys, tumefika. Cameraman ingia, cameraman ingia. So guys, tumefika. Ni hapa tumefika. Msishangae mbona nimekuja Bungoma na some slippers. So hello guys, ni Salim hapa. Nishafika Bungoma penye vile tulikuwa tumesikizana, vile nilitumwa na mtume. So niko hapa ni Bungoma. Badali ni show sijui nikifika wapi. Aliongea na msee wa nduthi. Msee wa nduthi akanileta hapa ndio nikaingia hapa ndani. So namgoja nione vile kutakuwa. Tumeongea naye around 5 minutes ago akaniambia nimgoje hapa. So namgoja, that's it. So jana mtume alinituma and I'm here. Nimefanya mission alinituma and I'm here, you know, I'm here to help people kama kawaida na God atani bless, unaona. So jana mtume Jibril alitokea sijui kuliendaje yeye na ule kijana, sijui kama alimsaidia ama sijui, sielewi, but najua God is working. So if you are new in my channel, you can please subscribe, you can subscribe, you can like, you can share, you can comment. Tufike 1000 subscribers. Hiyo ndio our aim. Our aim ni kufika 1000 subscribers. Yeah, that's it. So vile nimwambia nimefika hapa hivi and I'm looking forward kukutana na huyo, sijui kama ni mama ama sijui kama ni msichana, sijui, but we shall see, we shall see everything. So for now kila kitu yenye niliambiwa ni baby kwa hapa ndani, the maji, kitambaa, kila kitu. Ilikuwa maji, kitambaa na Bible. Siko hapa ndani zote. So I'm waiting for her ndio ni vile kutakuwa. Alafu tena kwa wale wase wamekuwa wakini ni text ati yo kuja huku kuja huku. So I'm waiting, nangoja approve from mtume. Unajua siwezi toka tu hivi na niende penye mmeniita. I'm waiting for an approve. So kwa wale wenye wameni text ndawa notify kama nimepatiwa approve. Si ati nimekuwa, si ati naringa ama something of sort. Si ati siringi, I'm just, you know, trying to follow the rules. Ndio maybe nisi mess up kama last time vile ule mtume Joanna alikuja and vitu zikakuwa mbaya. Yeah, I'm struggling to follow the rules from mtume Aziz ama mtume Jibril, and najua kila kitu itakuwa poa, unaona. So sitaki kumess up, sitaki kufanya vitu ziende mrama kama last time mtume nani ati mtume sijui mtume Yohana vile alikuja akanivamia, but najua things zitakuwa tu sawa, vitu zitakuwa sawa. And vile nimesema, if you are new in my channel, you can please subscribe, you can like, you can share, you can comment, na everything itakuwa sawa. Our aim ni 1000 subscribers before the end of this month, and everything itakuwa poa. Yeah, that's our aim. Wakina Bosco pale, they are doing good, na tunaombea Mungu atawabariki, Mungu atawabariki. So by the Prophet Walter amewasalimia, amewaambia continue praying, continue fasting and everything itakuwa poa, because kwa hii journey si rahisi, kwa hii mission si rahisi. You must struggle, like lazima ufanye vitu in an orderly way, unaona. Kama ni kuomba unaomba, kama ni nini inaweza kuwa poa. So Prophet amewasalimia, like mambo iko sawa, mambo iko sawa, anawaombea, he's putting into prayers and tunashukuru tu Mungu, tunashukuru tu Mungu kwa sababu bila God hatuwezi. So niko on the process ya kungoja huu madam, sijui ni madam ama sijui ni mama, sijui sielewi, Alafu pia guys, msishangae mbona nimeparara hivi, mbona nimeenda Bungoma na some slippers. Vile najua mnaelewa ni vile the situation, but mambo itakuwa sawa. Wanasemanga ukienda mahali si lazima upige luku. Ama aje cameraman? Si lazima upige luku. Ni mzuri tu ukienda penye umetumwa ndio unaenda. Unafanya, si lazima ung'are ama sijui nini. By the way, mimi kung'ara sijaipenda, but right now kwenye safari I'm doing everything great. I'm working on my lane. Najua Mungu atawa bless. Unajua kuna verse fulani nakwanga Proverbs, sijui ni Proverbs chapter 1 verse 7. Inasemanga sijui the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The moment umefear Mungu, the moment umefear God, the moment umefear God, kila kitu itakuwa sawa. That's why nasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Unaona? So let us just continue praying, let us just continue praising the Lord. Na kila kitu itakuwa sawa, mnaona? So I do thank God niko hapa. I do thank God for everything and I think itakuwa sawa. Mimi na cameraman wangu hapa. Yeah, that's it. Only praising God. Tusaidie wasee like tuil watu. Yeah, that's it. So sijui mbona amekaa hivi ama John nimpigie. Jonte, acha nimpigie nisikie ako wapi. Huku ni mbali. Jonte, huku ni mbali. Yaani unakaa kwa gari hadi unajiuliza what's the rada? Kwani hatufiki? Yeah, so namba yake ilikuwa gani? Namba yake ilikuwa gani? Namba yake ilikuwa gani? Hadi ndio ni wewe ndio umekuwa ukinipigia simu? Naitwa Salim.
Oh, ndio Salim.
Mimi ndio Salim. Wewe tulikuwa kuongea na wewe around sijui ni 5 minutes ago.
Eh,
Oh, so wakati huyo mtu anasema ni mgonjwa.
huku nyumbani.
So umesema kwa wapi?
Ako huku nyumbani.
Na shida yake ni gani kwa? Umesema shida yake ni
Ati tulimpeleka hospitali, madaktari wanasema hana ugonjwa na ni mgonjwa tu.
Eh.
So si tujui.
Aja alipelekwa hosi ikasemekana si mgonjwa.
Sijui. Nimempeleka hospitali ndio tunaishi tu hapa mimi na yeye. Hatuna wazazi.
Yeah. Hamuna wazazi?
Wazazi wayuko. Anaishi tu hapa na yeye peke yetu. So ako tu hivi, mimi hadi sina otherwise. So nilisikia wewe. So ndio Salim utakuja.
Mimi ndo Salim.
Nikasema tu acha nikungoje. Naweza mshughulikia labda atapona.
Like tu bado sikuelewi. Like tu umesema shida ni gani? Mlimpeleka hosi ilianza aje sasa?
Alianza tu kuwa mgonjwa like malaria, like yani tu ugonjwa ugonjwa homa. Sasa si vile alianza kugonjeka hivyo 3 years now tumempeleka hospitali. Hivyo tu madaktari wanasema hana ugonjwa na ni mgonjwa hakuli. Ukimpea chakula unakoroga tu. Hivyo
Yaani inakorogwa tu.
unakoroga tu chakula inakaa uji ndio akule.
Sasa like mnamwekea kwa mdomo anakunywa ama
Eh, unamkunywisha unambeba tu kama mtoto. Sasa sijui shida ni nini. Nimeshindwa kuelewa.
wa? Lakini Mungu atamponya leo.
Sawa.
Sasa like huwa hatembei.
Eh, hatembei unamshikilia tu unampeleka choo. Hivyo tu. So unajua ni mimi peke yangu hapa sasa hadi nimeshindwa na yeye sasa sijui nitafanyaje nimpeleke wapi.
Na sasa kama mko wewe peke yako wewe unakula aje sasa yani?
Yaani tu tunasaidiwa tu sometimes serikali inatusaidia hivyo tu.
Lakini Mungu lazima leo atamponya. Mungu atamponya. Sasa leo mmemtoa nje wote jua.
Eh,
Lazima Mungu atamponya. Mambo leo itakuwa mzuri. So nataka nimpatie maji. Kuna maji niko nayo hapa ni holy water. Nikimpatia najua atarudi sawa.
nitashukuru.
Atarudi sawa. Juu najua maisha yake imekuwa for 3 years, for 3 years ni hiyo ni Ni 3 years ni refu. Mtu akiteseka akiumia hivyo. Unaona? Nampatia maji, niko na maji hapo kwa bag yangu, niko na kitambaa. Nampatia maji atarudi mzuri, ataamuka. Hadi najua after 5 minutes ataamuka hivi. Juu naamini Mungu atamponyesha. Ama huamini Mungu?
Naamini.
Hiyo ni mzuri. Acha nishikie mic. Nataka nimpatie maji. Mambo itakuwa tu sawa. Sawa. Ni maji niko nayo hapa. Kuna kitambaa hapa. So sasa sijui anaweza tu like anaweza respond lakini hawezi amuka.
Kwa anaweza fanya tu kwa sign yani, lakini hawezi amka.
Toto. Unasikia aje? Eh? Acha nimpatie maji ya kunywa. Hiyo itakuwa. Abi, inua kichwa kidogo uone kama unaweza kunywa maji. Unasikia aje? Unaweza amka? Unaweza amka ukae hapa? Unaweza msaidia kuamka?
Amka.
Jina yake ni nani?
Ruben.
Ruben, sasa unasikia mzuri? Mungu atakuonekania, unasikia? Kaa mzuri tu ndio usiumize mguu.
Unakaa? Unaweza kaa?
Ama tu aone kama anaweza simama. Hebu kama unaweza simama.
Unaweza simama? Simama tuone.
Kama hawezi achana tu na yeye.
Lakini kama anakaa, hata hakuwa anakaa hivyo.
Hii maji imemsaidia. Sasa umesema tu wazazi wako nini wafanya?
Walituacha tu kama tuko wadogo. Sasa tunaishi tu hivi, ndio sister yangu mkubwa.
Sasa wewe ndio umekuwa uki nini? Wewe ndio umekuwa ukikaa na yeye. Na sasa umekuwa mkikula aje? Umesema serikali imekuwa ikiwasaidia.
Eh. Nikienda kazi kidogo ya siku nikipata naleta tunakula hivyo tu.
Lakini najua by jioni atakuwa amepona.
Tashukuru.
By jioni atakuwa sawa. By jioni mambo itakuwa sawa. Juu maji huwa inasaidia. Hii ni holy water. Wewe ni wa church gani? Nione kama wewe ni wa church gani?
Catholic.
Catholic. Oh. Mambo itakuwa mzuri, Mungu atamuonekania. Sasa kama anaweza kaa, unaweza sogea kwa ukuta ndio usiumize mgongo. Ako sawa. Mambo itakuwa mzuri. Tuseme jina yake ni Ruben nani?
Ruben. Waswa.
Washwa.
Eh.
Kwa sawa, kwa sawa. Lakini Mungu anamuonekania, Mungu anamuonekania. So nashukuru Mungu kwa kuniita hapa. Nashukuru Mungu kwa kuniita hapa. Na ni Mungu alinituma hapa by the way. Najua mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa tu sawa. Juu naona sasa amepona. Unajua kitu mzuri tu ni Mungu tu aponye mtu, si ndio? Mungu atawaponya. Mungu ndio ashamponya. Mambo itakuwa tu sawa, unaona?